Basi tuna wakati mzuri, twende tusikie neno la Mungu asubuhi ya leo.
Tutasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4:23 hadi 31. Biblia inasema hivi: walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matiisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri, kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize kabisa, tusome Samueli wa kwanza 19 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia haya yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na hao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana Kutwa na usiku kucha. Siku ile mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo nimekipa ujumbe unasema moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto wa uamsho. Tumesoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni kitabu ambacho kinaelezea hasa kazi na matendo ya Roho Mtakatifu aliyoyatenda kupitia watu wake. Na ndiyo ambacho kinaelezea pia mwanzo wa Ukristo. Mwanzo wa Ukristo. Watu ambao wamemwamini Kristo. Ndio maana 13 kuna mstari unasema ya kwamba hapo kwanza Wakristo waliitwa Wakristo huko Antiokia. Watu ambao walitembea na Kristo waliitwa Wakristo. Ina maana ni watu ambao wanamfanania Kristo. Ni watu ambao tabia zao, mwenendo wao, kauli zao zinamfanania Kristo. Na ndivyo ambavyo wewe leo na mimi naitwa Mkristo, unaitwa Mkristo. Ni watu ambao tumemfanania Kristo, tunatembea na Kristo, tunaishi na Kristo. Paulo akaenda mbali zaidi, akasema sio mimi ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Ina maana mnaonisikia nikiliongea sio mimi, ila ni Kristo ndani yangu. Chochote ninachokifanya sio mimi, ila ni Kristo ndani yangu. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sura ya kwanza anaelezea mambo ambayo Bwana anaenda kutimiza ahadi yake. Mungu anaenda kutimiza ahadi yake ambayo aliahidi zamani kwa nabii Yoeli, ya kwamba kuna nyakati zinakuja ambao huyu Mungu wa mbingu atamwaga Roho Mtakatifu, sio kama ambavyo ilivyokuwa zamani kwa watu tofauti tofauti, hapana, bali atamwaga Roho wake Mtakatifu, ya kwamba watu wote watatabiri, watu wote hapa watanena kwa lugha, watu wote hapa watahubiri, watu wote watamshuhudia Kristo, watu wote watatangaza wema wa Bwana, watu wote watayataja matendo makuu ya huyu Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio mstari mkuu unaobeba sura hii nzima, Matendo 1:8. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba haitakuwa wakati wa kawaida kawaida. Usio wakati wa kawaida kawaida, bali hawa watu watapokea nguvu, watapokea nguvu akisha kuajia juu yao Roho Mtakatifu. Na maana kwamba moto utaanza kuwaka ndani yao, moto utawaka ndani yao, na hakuna ambaye ataweza kuzuia huo moto, na hakuna ambaye ataweza kupinga huo moto. Na ukisha waka moto umewaka, ukiwaka moto umewaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada sura ya pili ndio udhihirisho sasa, siku yenyewe imefika, ile ahadi inaenda kutimia, ahadi ikatimia. Sura ya pili mstari wa kwanza ukianzia pale, ahadi inatimia ya kujazwa Roho Mtakatifu. Watu wanajaa Roho Mtakatifu, watu wanafurika Roho Mtakatifu, watu wanajaa kwa kiwango ambacho hakijawahi tokea kwenye maisha yao. Biblia inasema baada ya kujaa, sema zilizotokea kama ndimi zilizogawanyikana huku na huku,
Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka. Na watu waliokuwepo mahali pale wakashangaa ni kitu cha ajabu, wakashangaa ni kitu cha ajabu ambacho kimetokea, ni mambo ambayo ni ya ajabu. Na wakajiuliza maswali ni nini, wakajiuliza maana yake ni nini. Lakini Biblia inasema kwamba walipojaa wakaanza kuongea lugha za wale watu. Watu wanaongea lugha, watu wakasema ni nini hii? Mbona ni ajabu, mbona ni ajabu, mbona watu wanaongea lugha zetu, mbona watu wanatamka lugha zetu, imekuwaje, imekuwaje? Wakajiuliza maswali. Lakini Petro akasimama baadaye akasema, jamani sikilizeni, habari hii ni za yule jemedali ambaye ninyi mlimuua, ambaye ninyi mlimtendea jeuri. Huyo bwana huyo amefufuka, na hiki ndio kipawa ambacho amekiachia. Ndio maana mnashangaa, ndio maana mnapata shida, lakini ni yule Masia, jiwe lililo hai, jiwe kula pembeni ambalo waashi walilikataa, limekuwa jiwe kula pembeni. Nayo ni ajabu machoni penu, maana mnaona vitu vya ajabu, maana mnaona vitu vya ajabu, maana mnaona vitu vya ajabu. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasimama anahubiri mkutano, watu wengi wanaokoka, watu wengi wanafunguliwa, maana amekuja yule ambaye anashawishi kimya kimya ndani ya mtu. Neno linapohubiriwa huyo mtu anapokea huko aliko, alafu ndani yake anahukumiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndani anahukumiwa. Ndio maana wakauliza tutendeje basi haya? Petro akasema msipate shida, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yetu sisi na kwa watoto wetu na kwa wale watakaoitwa baadaye ili wamjie. Jamani, haleluya. Ukienda sura ya 3 anazungumza habari ya matendo yanaanza kutendeka. Kiwete anatembea kwa mara ya kwanza. Kiwete alipotembea watu wakainuka wakashangaa, ni nini mnaleta habari mpya hii? Habari gani mnaileta hii? Habari gani mnaileta hii? Akasema Petro, jamani ni ajabu, mnashangaa. Ndiye mnashangaa, ni yule Yesu ambaye yuko hai leo na ndiye aliyemuinua huyu, wala sio mimi. Msinishangae, sio mimi niliyemuinua huyu, bali ni Yesu amemuinua huyu mtu. Hali ni mzima, ukiwete umeondoka, mtu yuko mzima. Jamani, haleluya, haleluya, jamani, haleluya. Biblia inasema kwamba walipoulizwa pale wakakamatwa, wakatiwa gerezani. Walipotiwa gerezani, ipo huko bado wakaendelea kumtazama huyu Mungu wa mbinguni, wakaendelea kumtazama Jehova Mungu wetu aliye hai, wakaendelea kumtazama huko, lakini bado na Mungu alikuweko huko gerezani, bado Mungu aliwatetea, bado Mungu aliwahudumia. Wakaitisha kikao. Kikao kilipoitishwa wakaanza kuwahoji. Biblia inasema huyu Petro akasema, jamani, pamoja na mitume wengine wakasema, hapana jamani, msipate shida. Wakasema, tunawaamuru msiongee tena habari za huyu, tunawaamuru msiongee. Biblia inasema ya kwamba Petro akasema, hukumuni ninyi wenyewe. Je, tumsikilize Mungu au tuwasikilize wanadamu? Wakiongea kile ambacho tumekisikia na kukiona kwa macho yetu, tumekisikia na kukiona kwa macho yetu. Ama ni injili itaendelea kuhubiriwa, ama ni watu wataendelea kufunguliwa, ama ni wagonjwa wataendelea kupona, maana huyu Yesu Anatawala na anatenda kazi daima, anatenda kazi milele na milele. Jamani, haleluya! Moto wa uamsho, moto wa uamsho. Uamsho ni kuamka, uamsho ni kuamka. Na mtu ambaye anaweza kuamka ni yule aliyeamua kuamka. Ndio maana kuna miaka 13 ya moto wa uamsho. Hauwezi kuamka kama hujataka kuamka, lakini utaamka kama umetaka kuamka. Na ni haja ya moyo wa Mungu watu wote tuamke. Haja ya moyo wa Mungu aliye hai ya kwamba watu wote tuamke. Haja ya moyo wa Mungu, watu wote tuamke. Unajua hata katika maisha haya sio wote ambao wanaweza kuamka wanapoamshwa katika usingizi wa kawaida. Unaweza ukaamsha, anakuonyesha kwamba ameamka, alafu ukitoka unakuta amelala vile vile. Lakini wewe si nikuamsha, nijisahau kidogo. Hiyo inatokea. Inatokea. Unaamsha, unakuta bado amelala, bado anavuta shuka. Alafu watu wakaongeza kile ukasema, yani unakumbuka shuka kumekucha. Yani wakati ambao ni wa kuamka, mtu anatamani kulala. Mtu anatamani kulala. Lakini katika moto huu wa uamsho tunahitaji wote kuamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tunapoamka tunayaona matendo makuu ya Mungu yakitendeka kwetu. Tunamuona Mungu katika hali isiyo ya kawaida. Tunamuona Mungu akitembea kwa matendo yake makuu na ya ajabu na ya kushangaza yakitokea kwetu. Na Mungu yupo kuyatenda mambo ya ajabu na mambo makubwa na mambo ya kushangaza kupitia wewe na mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa mwingine wewe yote, kupitia wewe na mimi. Na yule aliyeko huko naye atasema kupitia wewe na mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Methali 26 mstari kwenye mstari wa 20 anasema moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Yaani moto hufa kwa kukosa kuni, kwamba moto unaweza kuzimika asipokuwepo mtu aliyesimama mahali pale. Lakini na pia pasipo mchongezi fitina ile inakoma. Wengi tumetoka vijijini, tunajua kwamba tunapoweka kuni zetu pale huwa moto unawaka vizuri sana, na akiwepo mtu anasogeza, anasogeza, moto unawaka, mtu anasogeza, watu wanapata joto, jisikia vizuri joto. Na sasa zile sehemu za baridi, moto ukikata kidogo, mtu anajisikia hapana, hali sio nzuri, anachochea, anachochea, anachochea. Moto unapowaka, mtu anaanza kujisikia vizuri. Hata kama alishindwa kulala, anaweza akalala vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kisha vivyo hivyo maisha yetu haya, moto hufa kwa kukosa kuni, na pasipo mchongezi fitina ukoma. Ndio maana tupo hapa ili kuendelea kuchochea. Tunapopata kila itwapo leo ujumbe kutoka kwa Bwana, tunaendelea kuchochea, na tunapochochea moto unaendelea kuwaka, na moto unapoendelea kuwaka tunaendelea kuyaona matendo makuu ya Mungu aliye hai yakitendeka kwetu. Lakini tukinyamaza, moto unapoa, na moto ukishapoa, chochote kinaweza kutua katika kile kitu ambacho kimepoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinaweza kikapoa, chochote kinaweza kikapoa.
Lakini moto unapokuwepo, hata kwamba vitu vinapokuja visivyostahili, vinaogopa moto, vinakimbia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa la Bwana ni kanisa la moto, ni kanisa la moto, ni kanisa la uamsho siku hata siku. Ni kanisa ambalo ni la moto siku hata siku. Ndipo Yesu aliongea maneno kwenye Mathayo 16, aliongea maneno ya kuonyesha ya kwamba kanisa langu ambalo nitakalolijenga sio kanisa la kawaida, maana moto utawaka, maana moto utawaka, maana moto utawaka. Anamwambia Petro pamoja na mitume wako pale, wakati ambao anaanza kuulizia watu wananena habari zake vipi huko na huko, watu wanamuongelea vipi huko na huko, watu wananinena mimi kwamba ni nani? Akasema watu wanakunena kwamba ni nabii, watu wakunena kwamba ni mtu yule, watu wakunena ni mtu, sifa ni njema. Lakini akasema pamoja na kwamba watu wananinena, nataka nisikie kauli yenu, mnaninena mimi kwamba ni nani? Akasema sisi tunakunena ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia Petro, na juu ya mwamba huu wewe ndiwe Petro, yani juu ya ukili huu ulio ukili huu, wewe Petro, mimi Bwana ninalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo ni kanisa la moto, ni kanisa ambalo halibabaishwi na chochote, ni kanisa ambalo haliyumbishwi na chochote, ni kanisa ambalo haliogopeshwi na chochote, ni kanisa ambalo limenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haliyumbishi, haliogopeshi. Ndio maana wewe na mimi hatupasi kutembea kinyonge wakati wote, hatupasi kutembea kinyonge, hata kama una hela, hata kama mfukoni hamna chochote, lakini bado una nguvu za kutosha. Sasa yanapokuja hayo, tunabarikiwa huko kwenye maisha haya, lakini na ndani yetu pia tuko moto usio wa kawaida, na ndani yetu kuna moto usio wa kawaida. Tunapopiga injili, injili inaonekana iko hai. Tunapohubiri, tunapoimba, tunaposhuhudia, wakana injili iko hai, maana Yesu yuko hai, uhai ndani yetu na uhai kwenye maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia uamsho naweza nikaliweka katika eneo la kuchaji. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuna simu hapa. Wote tuna simu. Na huwa mara nyingi unaweza kukosa kuondoka na Biblia, lakini usikose kuondoka na simu. Unaweza ukasikitika na kulalamika, yaani leo sina simu, leo sina simu. Nini haina chaji? Yaani umeme ulikuwa hamna, nikashindwa pa kuchaji. Kwa hiyo leo sina simu. Yaani anatembea kinyonge, anasikitika. Lakini sio akose Biblia. Shwari. Shwari kabisa, yani wala. Ataenda atarudi, hata kama siku tatu siku nne. Ataenda atarudi, lakini siku mbili ukose simu, unalalamika. Jamani, kweli sio kweli? Jamani, hebu tuseme wote, kweli sio kweli? Hata na mimi ni mojawapo. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kiishiwa chaji tunalalamika. Inakuwaje? Lakini tunatamani wakati wote simu zetu ziwe na chaji. Nikitaka kuwasiliana na huyu, nikitaka kumpigia baba mchungaji nampigia tu, unaendeleaje baba, uko safi? Jamani, haleluya. Najisikia vizuri. Lakini ndivyo ambavyo ilivyo.
Kukosa moto huu ni kukosa chaji. Kukosa chaji. Na kukosa chaji unatembea mtu ambaye yaani hujielewi elewi kwamba ni nini hapa jamani, kwa nini? Lakini itakuwa ni ajabu mtu ukikosa chaji, yaani ukikosa moto ndani, unaona kawaida tu, safi, mambo safi. Hapana, hapana jamani, hapana. Ukikosa moto unajisikia vibaya na unaangalia ni mahali gani ambapo pamesababisha moto wangu umetoka. Ni nini ambacho kimechangia kusababisha moto wangu uondoke? Na unapashughulikia pale ili kwamba pasiwe sababu ya wewe kukuondoa, pasiwe na sababu ya wewe kukutoa kwenye ule moto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, wateule wa Mungu. Kwa mara zote tunatamani ndani yetu pawe na chaji ya kutosha. Ndio maana unaweza ukaitwa mahali ghafla tu, wewe si unasema umeokoka? Ndio, nimeokoka. Kuna mtu pale anaumwa, yani ana siku 6 hatoki ndani, haongei, hali wala hanywi. Tunaomba ukamwombee. Sasa hapo itaonyesha chaji ipo au chaji haipo. Ghafla unaweza kupata mshtuko, haongei, hali, hanywi. Sasa mimi wa nini? Nikafikiri wananiita kwamba labda ameondoka, nikawahubiri wale walio hai. Yule yule. Sasa chaji ulio nayo, chaji ulio nayo, hapo ndio penye tenda. Unasema, Mungu, nakushukuru kwa tenda hii ambayo umenipa leo. Ninaamini kupitia tenda hii nitapata marupurupu mengi kutoka kwako. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Namwendea yule mtu. Napofika pale, huwa kuna mashaka inaweza ikaingia. Unamsemesha mtu wala yani ala ashtuki. Ndani kunapigwa butwa hivi. Je, nikimwombea asipoinuka? Jamani, hata hapa Mungu anaweza kufufua wafu. Yaani kupitia wewe na mimi hapa. Lakini mashaka, je, asipofufuka? Je, huyu mtu nikimwombea asipoamka itakuwaje? Lakini Mungu, kwa sababu ulisema, ninakutii Mungu wa mbinguni, ninakutii Bwana Yesu, ngoja nikamuombee. Nafika unaweka mkono ukiwa katika hali asilimia kadhaa una mashaka na asilimia kadhaa unaamini. Basi Mungu kwa ajili ya kujitukuza kwake unaweka tu mkono, pa mtu anainuka. Nikwambia hautabaki kama ulivyo. Viwango vyako vinaongezeka, viwango vyako vinaongezeka, na utatamani. Kama baba yetu alituambia siku moja hapa ya kwamba yule mtu alikuwa anatembea nyumba kwa nyumba anatafuta watu. Yaani alipomwombea mtu akafufuka, anaulizia mtu, jamani, amekufa? Kuna mtu amekufa humu? Wasema wewe nini unaulizia? Jamani, nasema kuna mtu amekufa. Yesu ameweka mafuta ndani yangu. Kuna mtu amekufa. Ili tuende ukaombe ili mtu ainuke. Jamani, natamani viwango. Mungu atuongeze viwango. Mungu atupeleke mbali zaidi. Bwana atupe viwango visivyo vya kawaida. Mungu atutoe mahali pa unyonge. Mungu atutoe mahali pa aibu. Unajua leo kanisa linadharaulika, kanisa linadharaulika. Kanisa linadharaulika. Sema mimi kanisa nimeokoka, si ndio? Ni wale wale tu. Kanisa linadharaulika. Sasa ni wakati wa kusema hapana, hapana. Huu sio wakati wa kanisa kudharaulika. Huu ni wakati wa Bwana Kurudisha heshima ya kanisa, kurudisha heshima ya kanisa. Maana Bwana anasema ya kwamba watu hawa watanena neno, wanaweza kufunga jambo na likafungika, wanaweza kufungua na likafunguka. Hiyo ni mamlaka ya kanisa, ya wewe na mimi. Tunaweza kufunga tusivyovitaka, tunavifunga na vinafungwa kwa jina la Yesu. Na ambavyo tunavitaka tunafungua. Jamani, sisi ndio tunazo funguo. Jamani, haleluya. Yaani wewe na mimi ndio una funguo. Ndio maana hatupaswi kulalamika na kunungunika. Hata kwa habari ya nchi yetu, kwa habari ya familia, hatu kunungunika tu, hapana, sisi sio watu hao. Jamani, sisi sio watu hao. Sisi tunaweza kitu ambacho hatukitaki. Namwambia tu Bwana, hiki kitu hatukitaki, tunakifunga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunakifunga. Biblia inasema mtakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Sema Bwana tu hiki tunakifunga. Lakini hiki hapa Bwana tunakifungua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mamlaka ya kwako na ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wateule wa Bwana. Mungu aliyoyafanya wakati ule na leo bado anayafanya haya hayo. Hajashuka viwango. Hajashuka viwango. Yule Mungu bado yupo akitenda kazi. Bado yupo akifanya maajabu. Bado yupo akiamsha mambo yaliyokufa yakawa hai tena. Huduma zilizokufa zikawa hai tena. Uamsho, tukaamka, tukatoka mahali ambapo tulikuwepo, tukahama, tukapelekwa ambapo Mungu anataka tuwe. Hatuishi kwa historia za zamani kwamba mimi nilikuwaga, yani wakati nilikuwaga. Hiyo tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunataka tuone mimi niko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna historia nyingi hapa. Kila mmoja, hata mimi na historia. Katika miaka 22 ya wokovu nina historia. Historia. Wakati ambao mnazunguka tu mnaimba, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, vitu vinatendeka. Yesu ni Bwana wa vita, vitu vinatendeka. Sasa sio nibaki na ile historia kwamba ile. Nataka nione moto huo leo. Nataka nione moto huo leo. Nataka nione moto huo leo. Bwana akifanya kwa upya, Bwana akifanya kwa namna ya ajabu na kushangaza leo, wala sio kesho, leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizia kitabu kile cha Samueli wa kwanza 19. 19 tumesoma mahali pale habari ya Daudi. Habari ya Daudi ya kwamba Daudi alipambana na mambo mengi sana. Na Daudi alipambana na yule adui ambaye aliweza kusimama na kutukana majeshi ya Mungu aliye hai aitwaye Goliath. Daudi aliweza kusimama kwenye nafasi yake kama Mungu alivyomwamini. Na aliposimama kwenye zamu yake, Mungu akajitukuza, Mungu akajidhihirisha, Mungu akajionyesha kwamba ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kushinda ile vita na Goliath, Biblia inasema baada ya kumaliza tu ile vita, vita nyingine ikainuka. Kwa tunaona kwamba unaposhinda jambo moja, viwango vyako vimepanda. Kuna jambo litakuja la kulingana na umri wa imani yako. Lakini na katika lile Mungu anakuamini utasimama na kulishinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipomaliza kumuua yule Goliath, Biblia inasema Ya kwamba kukawa shangwe kuu na furaha, mambo makubwa yaliyofanyika mahali pale. Baada ya kumuua yule, vita nyingine ikaanza kutoka kwa yule mfalme Sauli. Imani Bwana Yesu asifiwe. Vita ilikuwa ya kawaida. Mahali ambapo Daudi alikuwepo, Sauli alitamani kumwangamiza kwa haraka sana. Ni mara kadhaa Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameketi, maana yeye alikuwa hodari wa kupiga kinubi na alikuwa kwa mfalme, kwa sababu roho mbaya ilikuwa imemjia Sauli kwa sababu ya kuasi, ya kutokutii agizo la Mungu alilomwambia kwamba akaangamize Waamaleki. Kwa baada ya lile, Biblia inasema kwamba Mungu wa mbingu na nchi akauondoa ufalme juu yake, naye Daudi alipakwa mafuta aweze kusimama kwenye zamu, lakini haikuwa rahisi. Hata wakati yupo kwa mfalme akipiga kinubi, anarusha mkuki, anakwepa, unapiga ukuta. Daudi anaondoka akaambatana na mtoto wa Sauli, naye mtoto wa Sauli alikuwa kinyume cha baba yake. Akamwambia Daudi, mimi niko pamoja na wewe, moyo wangu umeambatana na wewe, na sasa mimi niende kwa baba yangu nikamuulize jambo lolote kwa habari yako, atakachoniambia mimi nitakuja nikwambie, maana nimependezwa sana na wewe, maana nimependezwa sana na wewe. Anaenda anamuuliza baba yake, baba yake anamwambia maneno, anakuja kumwambia kwamba baba yangu amesema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo usijali, wala tuko pamoja. Wanatiana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita imeendelea, vita imeendelea. Biblia inasema wakati ambao ulifika sasa, Daudi akaona hii vita mimi siwezi, na siku moja wanaweza kuniua, siku moja ninaweza nikaondoka. Mambo magumu, mambo mazito. Biblia inasema kwamba ikabidi Daudi amtafute Samueli mahali alipo, na Samueli alikuwa mwanzilishi wa kile chuo cha manabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zamani kulikuwa kuna vyuo vya manabii, na Samueli alikuwa ni mkuu wa chuo cha manabii. Na mahali hapo wakikutana moto unawaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mahali wakikutana hapo moto unawaka, moto unawaka. Nikutabiri, nikueleza habari ya uzuri wa Mungu, nikueleza habari ya wema wa Kristo, nikueleza habari za Mungu. Na moto unawaka mahali pale, moto unawaka kwa namna ya ajabu sana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Biblia inasema akaondoka akaenda kwa Samueli, mahali ambapo alikuwepo Samueli. Taka nimalizie hapa, tukaombe, tukamtake Bwana kwa dakika chache. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yuko mahali pale, akamwendea Samueli, akamweleza kweli yote ya kwamba jinsi vita ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo wanatafuta kuuawa. Biblia inasema yeye pamoja na Samueli akaingia huko Rama, Nayothi huko Rama, pamoja na manabii, wakawepo pale wakimtaka Bwana, wakawepo pale wakimsihi Mungu wa mbinguni, wakiwepo pale wakiendelea kutabiri. Biblia inasema mahali pale hapakuwa mahali pa kawaida, hapakuwa mahali pa kawaida, maana Bwana alikuwa anashuka mwenyewe na kutembea mwenyewe na kujitukuza mwenyewe. Na kama ambavyo ilivyo leo, mahali hapa sio pa kawaida. Mahali hapa yupo Mungu wa mbinguni. Jamani, mahali hapa yupo Jehova Mungu aliye hai. Mahali hapa yupo Bwana, na mahali hapa tunapokea majibu yetu, na kweli mambo yanatimia na moto unashuka kweli kweli. Biblia inasema wakati ule Sauli aliposikia ya kwamba yuko huko, akatuma wajumbe. Biblia inasema akatuma wajumbe ili wakamkamate na kumleta ili amwangamize. Hata anamtuma wajumbe katikati ya moto.
Yaani anatuma wajumbe katikati ya moto. Anatuma wajumbe kwamba okay, hebu kamkamateni, kamleteni ili nije nimuue. Biblia inasema kwamba wale watu wanaenda, wanapofika wanakutana na uwepo wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali popote mpendwa, unapokutana na jambo lolote, usishuke imani, pandisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Unapopandisha viwango vya imani, kuna vitu vinapotea vyenyewe, kuna vitu vinakufa vyenyewe, kuna vitu vinaangamia vyenyewe. Unapopandisha viwango, haijalishi niko kwenye pito hili, pito hili nalo ndio, lakini pito hili sio linanizuia mimi. Ili pito linanipa hatua ya kupandisha viwango vyangu kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Pandisha viwango. Biblia inasema hapakuwa pa kawaida pale. Mara ya kwanza katuma, mara ya pili katuma, wanafika pale nao wanaungana pamoja na Samueli na Daudi. Wakaendelea kuyataja matendo makuu ya Bwana, ya kwamba hakika Mungu wewe, hakuna Mungu kama wewe. Yaani wewe ndio yote katika yote. Yaani wewe ndio Mungu unayesamehe, wewe ndio Mungu unayehurumia, wewe ndio Mungu unayebariki.